Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo ametoa tamko baada ya kusikia na kuona ile taarifa ambayo tulikuwa nayo hapa kuhusiana na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC kusitisha pambano la ngumi ambalo lilikuwa linamkutanisha Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey, bondia kutoka nchini Ghana, baada ya kusemekana promota ameshindwa kukidhi vigezo ambavyo vimewekwa na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ili pambano liweze kufanyika. Baadhi ya mambo ambayo alikwamisha ilikuwa mojawapo ilikuwa mambo ya malipo kwa mabondia hao. Pili, ukumbi ambao ulitakiwa uchezewe hilo pambano, walisema kwamba katika maandalizi ambayo yamefanyika hauna viwango. Lakini pia inasemekana masharti na vigezo ambazo alikuwa amepewa mwandaaji wa pambano hili alikuwa amekiuka. Sasa ni mikataba na maelekezo yote ambayo unapewa na kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania wakati ukiwa unaandaa shughuli yako. Yes. Na mwisho wa siku tukawa tumesikia kwamba kamisheni imeweza kufanya makubaliano ya pande zote mbili kuhusiana na namna ambavyo anaweza kupanga tarehe nyingine ya kuweza kufanyika kwa tukio hilo. Kwa hiyo sasa tukasema Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe kwa upande wake anasemaje baada ya haya mambo kuweza kufika hapa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo ameandika, anasema, wasiwasi ni kama kukaa juu ya kiti cha kutikisika. Akili hukupa taarifa ya kuwa mwili kuna kitu unafanya, lakini uhalisia wa kweli haukufikishi popote. Mtata Mtatuze Season 2, 2 days to go. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo baada ya kuandika huu ujumbe anamaanisha kwamba pambano lipo na zimebaki siku mbili kama ambavyo yeye mwenyewe anaendelea kutuarifu kuelekea kwenye hili pambano ambalo kila mmoja anataka kushuhudia Hassan Mwakinyo anawezaje kutetea taji lake la WBO Africa dhidi ya bondia huyu mwenye rekodi kubwa Afrika na dunia kwa ujumla. Yes, lakini pia kupitia BoxRec ambako waliweka tangazo la pambano la Hassan Mwakinyo, mambo bado yako vile vile, hakuna mabadiliko yote ambayo yamebadilika. Ratiba inaonyesha tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu 2024, Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kukutana na Patrick Allotey pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam kwa ajili ya kutetea ubingwa wa WBO Africa. Yes. Kwa hiyo pambano lipo. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hilo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mabadiliko mengine, Mbunji Media tuko hapa tunaendelea kufuatilia hili jambo kwa ukaribu na utakuwa wa kwanza kuweza kujua kile ambacho kinaendelea kwenye pambano hili la mkali Hassan Mwakinyo Colorado King kutoka pale Tanga.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.